Hasa ambalo limetuleta siku hii ya leo ni kuhusiana na tukio ambalo limetokea leo Aprili 10, 2019 kuhusiana na kufukuliwa kwa kaburi la aliyekuwa ofisa Wizara ya Madini Mary Mkwaya katika makaburi haya yaliyopo hapa Pugu, na matukio ambayo yamefanyika, inadaiwa kwamba aliingiliwa kimwili na watu wasiojulikana. Tumefika hapa katika eneo ambalo limetokea tukio hilo, na tukiwa tuko moja kwa moja basi tuweze kuzungumza na viongozi lakini pia na fundi ambaye amehusika kuhusiana na kutengeneza ama kujenga kaburi la marehemu, tuweze kufahamu nini hasa kilisababisha ama nini hasa kilipelekea, pengine ni matukio ambayo yanatokea mara kwa mara ama ni nini pengine, lakini pia kama viongozi mikakati ambayo wamejipanga. Kama ambavyo unaona makaburi ni mengi, ni eneo ambalo bila shaka limetengwa maalum kwa ajili ya kuhifadhi miili. Kwa hiyo kama ambavyo umeona, kama ambavyo unaona namna watu wakiwa wako hapa wakiendelea na mambo mbalimbali, lakini niko na baadhi hapa ya watu. Sawa, moja kwa moja basi nikuoneshe kaburi ambalo limetokea mkasa huo. Kama ambavyo hili hapa ndiyo kaburi la Mary Mkwaya Malamo ambalo leo Aprili 12 majira asubuhi, kwa mujibu wa wenyeji waliotupokea hapa, ndio limetokea tukio hili. Lakini kama ambavyo unaona tayari limewekwa sawa, lakini mara baada ya kupatikana kwa taarifa hizi tu ni kwamba vyombo vya usalama vilipewa taarifa na mambo mengine yakaendelea. Ngoja basi tuzungumze fundi ambaye pengine ulihusika labda uje mara moja tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Mambo vipi fundi?
Salama, habari za leo?
Salama. Poleni kwanza.
Asante.
Kikubwa tu ni kwamba kwanza nazungumza na nani?
Nazungumza na fundi Andrew Bethlehem Mbuta. Kabila langu ni Mhehe. Mimi ni mtu wa Iringa. Na umri wa miaka 33, na mke na watoto wawili wa kiume. Na shughuli zangu za ufundi ni za muda mrefu, nafanyia hapa pa Dar es Salaam. Lakini katika utendaji wangu wa hizo kazi huwa napata kazi za tenda kama haya makaburi unavyoona na nyumba na kadhalika. Lakini juzi nilipata tenda ya kaburi la Mary. Baada ya kupata tenda hii kwa brother mmoja ambaye jina lake Ronald. Alinipa hii kazi akasema nichimbe na nilijenge. Kweli tulifanyika kuchimba juzi na kuanza kulijenga juzi ile ile jioni, tukakesha hapa. Na jana yake ambayo ni jana tukamalizia maziko haya. Lakini kwa taratibu kama fundi huwa nikijenga makaburi kama haya, kesho yake unakuja kumwagilia maji na kutoa zile mbao za pembeni, zile nne ambazo zinashikilia zege. Lakini nilipofika hapa na madumu na nyundo, kitendo ambacho kilinishtua kuona kitu cheupe kwa mbali kikanipelekea nishtuke, maana yake nini? Lakini pembeni kuna tofali tatu. Baada ya kusogea zaidi nikakuta mguu wa binadamu kabisa ukiwa umevaa socks nyeupe. Nikawa na shauku kutia macho ndani ya lile tobo. Nilipo zoom macho ndani kabisa nikaona mwili wa marehemu umeachwa utupu, hauna nguo kabisa. Kitendo ambacho ni cha kinyama, cha udhalilishaji na kiutu wala kibinadamu hajawahi kutokea. Na tukio kama hili hapa kwetu makaburi ya Mwakanga ni mara ya kwanza. Kama fundi nikaacha zoezi ambalo limenileta, nikatoa taarifa kwa familia ya Mary, na nikatoa taarifa kwa paroko wa parokia ya Pugu, na nikatoa taarifa kwa mjumbe wa shina eneo hili Rose Bayo. Na sikuishia hapo, nikapiga simu kwa ngazi ya juu ya kwa mwenyekiti ambaye ni Gideon. Walifika wote hapo, Gideon mwenyekiti ndo kapiga simu kwa OCD wa kituo cha Sekshari. Hatimaye chombo cha dola kikafika hapa na familia kwa ujumla wakafanya mazingira ya investigation, wao ndio wanaojua kwamba watafanya nini, lakini kwa mazingira ndio hali halisi ni hiyo ya tukio hili.
Mara ya kwanza tu kuona umeona kwa mbali, nini ambacho kilikujia kwenye fikra yako kuhusiana na kile ambacho?
Kwa kweli katika hali ya kibinadamu ya kawaida, kwanza nilishikwa na butwa, nikastajabishwa na tukio lile, sijai kuona. Mwili ukasisimuka, nikafa gazi kabisa. Nikakaa kwanza pembeni na tafakari, nianze na nini? Manake na mimi nashangaa mwili kuona vile ndani kabisa, mwili hauna nguo, umedhalilishwa vile. Katika kile kibinadamu sikufikiri lolote lile wala kuwaza chochote kile zaidi tu ya kutoa taarifa kwa wahusika ambao ni familia ya Mary.
Labda kwa sababu wewe ni mwenyeji wa eneo hili kwa muda gani?
Mimi mwenyeji wa eneo la Pugu Mwakanga kwa takriban miaka 13.
Matukio kama haya yalishawahi kutokea hapo nyuma?
Matokeo kama haya kwanza, kwa tukio la design hii ni mara ya kwanza kwa makaburi haya.
Je, makaburi kufukuliwa na kuibiwa kwa mali za marehemu?
Hapana, kwa makaburi kufukuliwa au kuibiwa mali za marehemu, hii haijawahi kutokea kwa makaburi haya, labda kwingine, lakini kwa hapa hapana, sijawahi kusikia kitu hiki wala kuona.
Sawa, baada ya kuwapa taarifa ndugu walifika hapa na wao walichukua taratibu gani?
Ndugu walitaka kupata maelezo kutoka kwa fundi ambaye ndiye mtu wa kwanza kuona tukio hili, ili atoe ushirikiano wa kufafanua labda nini kimetokea au na mazingira. Lakini zaidi ya yote nikasema sasa polisi tuipishe ifanye uchunguzi, kwa sababu mimi nimetoa taarifa kama familia ni moja, japo nimefanya kazi kwa fedha, lakini nimetoa taarifa kwa ninyi na ndugu, polisi ndio ihusike katika hili.
Sasa pengine labda wito wako kwa viongozi, kwa sababu lakini kabla sijafika kwenye wito, hili ambalo limetokea haliwezi kukurudisha nyuma kufanya kazi ya uchimbaji wa makaburi, kwamba huna hofu yoyote ya kuendelea na kazi zako?
Kwanza imani yangu ni Mkristo. Namba mbili, nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa habari ya miili ya marehemu lazima isitiriwe na lazima izikwe. Sina shauku wala sina wasiwasi wala hofu. Namwamini Mungu, na ndio maana hata kufika hapa nikasema Mungu wasamehe hawa ambao wametenda tukio hilo, kwa sababu sio wao. Labda pengine ni imani za kishirikina au ni tamaa ya kimali au ni tamaa ya fedha. Nikawaombea kama Mungu awasamehe. Lakini kama mimi fundi siwezi kuvunjwa moyo au kutishwa kwa tukio kama hili. Nitaendelea kufanya kazi ikitokea tena na tena, hata si hii tu, hata zinginezo pia.
Ulikutana wapi na ndugu wa marehemu Mary mpaka ukapewa kazi?
Aha, kwa taratibu kama umefiwa, kama si mwanajumuiya wa eneo la Pugu Mwakanga, huwa unaenda kuona uongozi pale parokiani. Ule uongozi unakuaddress kwa mtu anaitwa Mzee Hela. Huyu mzee ndiye ambaye anatoa kiwanja, ni eneo la maziko la huyo marehemu. Ukishapata kibali unakuja kwa huyo mzee, huyo mzee anatafuta mafundi akiwa yuko na hao wafiwa. Ndivyo kilichotokea kwa huyu Mary. Walikuja pale parokiani, wakutana na uongozi wa paroko wa parokia, wakapata vibali vyote na wakuja kuhifadhi mwili. Mimi nimetafutwa na mzee Hela kwa habari ya kuhifadhi huu mwili, lakini akiwa yuko pamoja na hao wafiwa.
Kwa hiyo sasa pengine labda nini ambacho nataka kuwaambia viongozi wanaohusika na eneo hili, kwa sababu tayari tumeshaona limetokea tukio hili labda, na ndugu baada ya kumaliza tumesikia kwamba wameamua kurudisha mwili kaburini. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kinaendelea sasa.
Kwa kweli mtangazaji, naweza nikasema kitu juu ya viongozi. Kwanza nikianza viongozi wa mashina, yani hao wajumbe na serikali ya mtaa, alafu na viongozi ambao chombo cha dola. Mimi kwa mawazo yangu kama fundi, kwa mazingira kama haya, iwe ni fundisho kwetu, lakini pia tusiishie tu kama fundisho. Kamati kama ya uongozi wa eneo ikae, labda kijengwe kibanda kwa ajili ya usalama zaidi, kuimarisha usalama juu ya matukio kama haya ambayo yanajitokeza. Maana hii haijawahi kutokea, lakini sasa kwa sababu tumeona ndio tunapata fursa ya kujipanga kwamba tufanyie sasa kwa ajili ya usalama, kwa sababu makaburi yanayojengwa leo maana yanakuwa bado bichi, ni rahisi mtu kufanya lolote lile, lakini haya ya zamani yameshakauka, ni ngumu. Labda tufanye wajenge kibanda kama serikali, hata kama chombo cha dola kinanisikia, hata kama mheshimiwa rais ananisikia, kwa sababu huyu ambaye akatoka leo Mary ni mwananchi wake na ni mfanyakazi wake katika taasisi ya madini. Sasa kama ni mwananchi na ni mfanyakazi wake na ni kijana wake katika hii kazi ili imemkuta, atoe go ahead pajengwe kibanda hapa, ambacho hicho kibanda kwa ajili ya walinzi, kama kwingineko yani kulivyo, kama kuna makaburi mengine unakuta mtu kajenga kibanda, wapo watu pale special kwa sababu ya kuangalia usalama wa pale, ili kupotea mali zao na kuvunjiwa kama hivi ni vitu vya kinyama, vitu vya aibu, vya kudhalilishwa sana. Kwa hiyo mimi kama mwananchi wa eneo hili, nikiwa niko chini ya mjumbe wa shina na nikiwa kama fundi, mimi profession yangu mimi ni masoni. Hasa kama fundi, mimi naomba tu kama serikali inanisikia hapa na najua wananisikia na wananielewa hili, naomba tu pajengwe kibanda cha kukaa walinzi kadha wa kadha, si zaidi ya mmoja, ili kusudi kuepusha hali kama hii, kuweka usalama wa hao ambao wanakuja kuhifadhiwa. Labda iandaliwe tozo kidogo ya hao watakao kuwa wapo hapa makaburini, kama tozo ni kwa niaba ya serikali au tozo hiyo inakuwa anahusika yule tu wa siku ile ambaye anazikiwa, yote itakuwa ni heri, lakini pawepo na usalama wa ulinzi kabisa, ambalo mimi kama fundi naliona hilo.
Mjumbe yuko wapi labda?
Mjumbe hapa anaitwa Rose Bayo, huyo hapa. Tunaye mama ndio mtu wa kwanza kumpa taarifa hii kwa habari ya mazingira. Baada ya kumpa taarifa naye akawa hana budi kutoa taarifa kwa mtu ambaye yupo juu yake, lakini baada ya kumuelewa naye kumpelekea taarifa hii alishikwa na butwa. Kwanza hajawahi kusikia wala kuona kwa makaburi yetu haya ya Mwakanga, kwa sababu wote hawa ni wakazi wake ambao wako chini yake yeye. Yeye kama mjumbe wa shina ni lazima apate taarifa, na nikalifikia taarifa kama mjumbe, akalipokea kwa shauku, akalazimika, na mvua ilikuwa inanyesha. Huyu mama ni mtu mzima na ana matatizo ya miguu, lakini alijikongoja kwa utaratibu Mpaka sehemu ya tukio ili ajiridhishe, ili anapotoa taarifa kwenye ngazi nyingine atoe taarifa yenye uhakika. Hakukurupuka tu kutoa taarifa sehemu yoyote ile huyu mama. Kwa hiyo alifika hapa kwa heshima na taadhima na akaona tukio na akaniuliza, wewe hapa makaburini umefuata nini? Nikamwambia makubaliano ya mimi na wanafamilia ambao wamefiwa wa Mary wamesema kwamba leo nifike hapa kwa ajili ya kumwagilia kaburi na kutoa hizi mbao. Na nilikuwa nimekuja kwa zoezi hilo, lakini kufika hapa zoezi langu limesitishwa kwa baada ya kuona tukio hili. Na mwenzangu njoo jiridhishe. Mama akajiridhisha, akatia macho akiwa mbali kwa hofu, huyo kina mama tena. Lakini akaona kabisa ni mwili wa mwanamke yule, ni mwili wa binti yule, umedhalilishwa sana, yupo kama alivyozaliwa. Kiasi ambacho ile mguu wa kushoto ule umetolewa, upo karibu na kidirisha hicho kitobo. Yaani ile tobo ndo mguu unaonekana hapa wa kushoto. Halafu ule mguu wa kulia upo ndani kule kule, lakini yani ametanuliwa kiasi ambacho kama kuna tendo fulani lilikuwa linaendelea. Umeona? Tendo la ngono. Maana tuwe straight kwa habari ya vitu kama hivyo.
Sawa, ngoja tuzungumze na mjumbe hapa. Mama, poleni kwanza.
Asante.
Nazungumza na nani?
Nazungumza na mjumbe wa shina wa eneo hili ambapo makaburi haya yapo. Naitwa Rose Bayo, shina namba 7, eneo la Mwakanga, mtaa wa Pugu Bombani.
Pengine taarifa za kutokea kwa tukio hili la kufukuliwa kaburi ulizipata muda gani?
Nimepata asubuhi sana, hawa vijana walikuja kwangu. Na mara moja niliwahoji kwamba kama mtu amezikwa jana na nyie mlifuata nini kwenye eneo hilo? Wakasema kulikuwa na kazi hatujamalizia. Wakaniambia kama kaburi imevunjwa na mguu wa mtu uko nje. Nikasema hiyo sio swala ndogo, ni swala kubwa. Kwa hiyo mimi nitamwarifu kiongozi wa juu yangu ambaye ni mwenyekiti wa serikali za mitaa. Nimepiga simu saa hiyo hiyo, mwenyekiti akanijibu, usitoe taarifa bila kushuhudia, nenda kwanza kashuhudie. Kwa hiyo hapo hapo nikainuka kuja kushuhudia, japo mvua ilikuwa inanyesha, nikaja kushuhudia. Niliposhuhudia nimehakikisha kila hali halisi iliyoko pale kwa na hawa vijana. Baada ya hapo nikamwambia mwenyekiti, kwa kweli hali sio ya kawaida, naomba ufike na wewe. Akafika naye akaangalia. Baada ya hapo yeye akaamua kumpigia OCD, na mimi nikajaribu kuwatafuta familia. Baada ya hapo familia wakapokea simu, tukawaarifu, wakasema na sisi tunajiandaa kuja. Baada ya hapo nikamwacha mwenyekiti hapa aendelea kuwasubiri polisi.
Mara baada sasa ya kumalizika kwa zoezi zima, labda taarifa ambazo zimefika ni kwamba kuna upelelezi, polisi wanaendelea, ama nini ambacho kiliendelea baada ya watu kufika?
Baada ya watu kufika hapa, mazungumzo mengi yalifanyika kati ya familia na polisi. Lakini nao inaonekana familia hawakutaka. Polisi walitaka kama wachukue ile mwili. Familia hawakutaka kama ule mwili urudishwe labda kwenda kupimwa, lakini nahisi kuna mtaalamu aliokuja nayo kwa kuchukua vipimo, kwa sababu kuna mdada aliyeingia ndani ya kaburi na kwenda kukagua ule mwili.
Pengine sasa ukiwa kama mjumbe, wito wako, kwa sababu kwanza hili tukio huko kipindi cha nyuma, ukiachana na hili yenye mfanano wa aina hii ya watu kuingia kwenye makaburi na kuvamia kama hivi, alishakutokea?
Hii tukio ni la mara ya kwanza kwa unyama kama huu, ni mara ya kwanza, haijawahi kutokea. Inakuwepo matukio mengine ya labda umeiba ng'ombe wa mtu huko huko, umevunja banda la mtu, anakuja kuchinjia hapa, kwa sababu eneo hili usiku inakuwa tulivu, hamna kitu chochote kinacho au mtu anayepita. Kwa hiyo kwa mawazo yangu na maoni yangu, hii eneo ni la wamishonari wa Katoliki. Watu wanapozikwa hapa kuna mchango wanatoa, hawazikwi bure. Basi kupitia michango hiyo ya mazishi wangeweza kuweka hata ulinzi. Ukiwepo uharibifu kama huu, pia tungeomba na serikali iweze kusaidia, kwa sababu kama tukio kama hili la leo, nahisi hata serikali inagusa, sio wamishonari peke yao, hata sisi wengine wananchi imetuuma, tumesikitika sana.
Poleni sana
Asante.
mtazamaji wa Global TV Online, lakini pia niko na kiongozi mwingine hapa naye tutaweza kuzungumza naye kuhusiana tu na hiki ambacho kimetokea. Habari wakati kiongozi?
Nashukuru Mungu.
Kwanza kwa majina nazungumza na nani?
Kwa majina mimi naitwa Dastan Fusi, ni mkazi wa maeneo haya na ni katibu wa CCM tawi la Makanga.
Kumetokea tukio ambalo ni la kustajabisha, la watu kushangazwa na hili tukio kwa eneo lako hili hasa. Pengine labda ukiwa kama mzee hapa eneo hili, kuna wimbi la vijana ambao wana tabia za aina hii?
Kwa kweli vijana tunao, lakini hakuna vijana wenye tabia kama hii ambayo iliyotokea leo hapo. Hilo ni tatizo na ni kitu ambacho kweli ni cha kustua na hakijawahi kutokea.
Taarifa wewe ulizipata ukiwa wapi na saa ngapi?
Mimi nilipata taarifa kama saa 2 nikiwa bado niko ndani, mke wangu ndo akaniamsha akaniambia uko nje watu wamejaa, kuna tukio limetokea hapa makaburini. Yule mtu aliyezikwa jana wamemfukua, nasikia wamefanywa vibaya. Yeye hajashuhudia, lakini kwamba maneno tu alikuwa amesikia. Ikabidi mimi niamke niweze kuja katika eneo la tukio. Nikakutana hapa na mwenyekiti wa mtaa alikuwa ameshafika hapo, nikamuuliza, tukawa tunaongea naye. Kweli nikashuhudia ile tukio, ile dada alipokuwa ametolewa mwili nje. Baada ya hapo naona mwenyekiti alikuwa na process kupiga piga simu kituoni kwa mkuu wa kituo, na baada kama nusu saa nafikiri mkuu wa kituo kama ameingia na wapelelezi wengine, na kabla ya mkuu wa kituo lakini walikuja familia. Ilikuja kwanza ndugu, walikuja wakaamaki kidogo, lakini baadaye wakakaa pamoja pembeni, wakachukua mafundi wakajaribu kuongea nao, kuulizia mawili matatu, lakini baada ya muda kidogo ndio polisi wakawa wamekuja, ndio kaendelea zoezi la kuweza kufikia mwafaka kwamba wafanye nini. Lakini naona walifikia kipindi kwamba walisema nesi mmoja aingie ndani kwenda kukagua vizuri zaidi. Ikabomolewa tena tundu pale kuingia ndani kwenda kukagua mwili, kwenda nafikiri walichukua baadhi ya vifaa au nafikiri kumpiga picha kwenda kuangalia kwamba ameathirika kiasi gani au kuna vitu gani ambavyo amenyofuliwa ndani ya mwili wake. Lakini baada ya pale naona alitoka nje wakaongea na polisi, kwa sababu tuliambiwa kwamba tukae mbali kidogo. Ile mazungumzo yalikuwa family na polisi kuweza kufikia mwafaka wafanye nini. Lakini tukaona baadaye kaambiwa mafundi kwamba warudishie, aingie ndani, warudishie ule mwili kwenye sanduku ili iweze kujengewa tena upya.
Sasa wito wako labda kwa vyombo vya usalama katika eneo hili, ikiwemo ulinzi shirikishi labda, ili basi makaburi haya yaweze kuwa na ulinzi, lakini pia unadhani kuna haja ya kuweka ulinzi wa ziada katika eneo hili ili tukio kama hili lisiweze kutokea?
Mimi wito wangu kama mkazi wa maeneo haya kwa kweli nilikuwa naiomba serikali iweze kuweka ulinzi shirikishi, lakini vile vile nilikuwa naiomba idara hiyo husika ya maeneo haya ambayo namiliki mission iweze nayo kuweza kuweka ulinzi, kwa sababu wao ile eneo ni eneo la hifadhi la miili ya watu, lakini bado vile vile wanalitumia kama vile biashara, kwa sababu mtu aweze kuzikwa hapa bila kulipia. Kwa maana yake ni kwamba kama unalipia basi ile kodi itumike katika kuweza kuweka ulinzi na au fence kizuia kuweza kuzuia watu kuweza kuingia muda ambao sio rafiki.
Tumezungumza na viongozi lakini pia na fundi ambaye amehusika katika ujenzi wa lile kaburi. Ni kama ambavyo umepata taarifa hizi kupitia mitandao yetu kuhusiana na tukio hili la kufukuliwa kwa kaburi la aliyekuwa ofisa wa madini mkoani Dodoma na kuja kuzikwa huku, na kaburi lake kufukuliwa na watu wasiojulikana na kumwingilia kimwili, nadaiwa hivyo, lakini baadaye mwafaka umefika, amerejeshwa tena hapa na amezikwa. Hii ni